Na wewe mama, mtoto wetu tukawa atatushinda kweli? Hatushindi, lakini bibi ashindwa kweli, kwa sababu bibi ahitaji apigwe polo la mchele tena mapembe, aekewe freezer, atiliwe samaki ndani, bibi aekewe na mtumishi. Kazi yake bibi yeye ni kumsali akifunga sunna na za wajibu, akisubiri husnul khatima. Leo bibi kama yule atakampa kufukuza na wajukuu atakawaweza. Zanzibar tuna matatizo ya kuzaa watoto wa Zanzibar. Nakuja mama, nitakupa nafasi. Zanzibar tuna matatizo ya kuzaa watoto, alhamdulillah, kisha wote tukawagawa. Kweli si kweli? Huu utamaduni huu sio nzuri. Kila mtu atakiwa alee watoto wake, kwa sababu unamlea mtoto wako bado una nguvu, unamlea mtoto wako bado unajiweza. Mnaanza kukimbizana na mtoto wako, unamlea katika maadili. Leo nimefanya tathmini hapa, wajukuu wengi wanalelewa na mabibi, lakini baba na mama wako huko tena, wasikia ampeleke kwa bibi yake Pemba. Baba na mama wako Dar es Salaam, wako Unguja, wasikia mpeleke mjukuu wako, wapeleke Pemba. Mwawagawa watoto mnawaleta Pemba huko. Bibi ana miaka 60 70, atanleaje mjukuu? Mjukuu wenyewe huyo asubiriwa pale maskani, aende akavutishwe ile bokiki. Akanywa double kiki, asubiriwa maskani akavutishwe bangi. Bibi takija kijua mjukuu wake kama avuta bangi, hasika shamwibia mpama yai. Vipesa kashaviba ndani, kila kitu kashakiba, mpaka bibi asema, "A a, njoo chukue mwanao bwana, mimi kashanishinda. Hendi skuli, hendi chuoni." We baba unakuja kuletwa mtoto ameshakuwa takataka, kashaonja bangi, akirudi kwa Unguja watakamlea mwenyewe atakakushinda, kwa sababu kashaonja bangi mtoto. Kaionja wapi bangi, imekuwaje? Kumbe wewe mzazi umekosa misingi ya kulea watoto wako. Lea watoto wako, pambana na hali yako. Bibi mpelekee akatembee tu Disemba, ikifunguliwa skuli chukua watoto wako, sawa eh? Kuna mambo mengi ambayo yanachangia haya mambo haya ya kupeleka watoto kwa mabibi, tukawagawa watoto wetu, hatuna uchungu na damu zetu, hatuwaone huruma wazazi wetu, sawa eh? Mimi mzazi wangu sikubali kulea wajukuu, sikubali. Kila mtu namwambia ale mwanawe, kila mtu ale mwanawe. Mjukuu ende akatembee kwa bibi na kwa babu, ikifunguliwa shule arudi zake nyumbani kwao. Bibi apumzike. Bibi wajukuu wake atakiwa awe nao kwa muda maalumu, acheze na wajukuu wake, lakini zikifunguliwa shule hakuna anayependa kusoma, hawezi kukimbizana nao tena. Mama ameshakuwa mtu mzima. Mama endelea kusema, nakupa fursa.